Ni Jumamosi nyingine tena na kualika katika kipindi cha Kurasa za Mwisho, kipindi ambacho kinazungumzia maswara ya michezo kwa ujumla kwa takribani wiki nzima ambapo imeweza kutokea na michezo ambayo inaweza kuja na ambavyo taarifa zake zimeripotiwa ambazo zinaweza zikafanyiwa uchambuzi pamoja na mchokonozi mwenzangu Juma Jabir, Faustin Kinga Mkono pamoja na Lastek. Hawa wote tunawakaribisha katika kipindi cha Kurasa za Mwisho. Nikutajie tu ligi kuu soka Tanzania Bara inaanza hapo kesho rasmi katika msimu wa mwaka 2020/21, ikiwa na sisi Azam tukiwa tumejizatiti kukuletea takriban kwa asilimia 90 na mechi hizi zote ambazo zinaanza hapo kesho, na kwa kesho kwa asilimia 100 mechi zote zitaonyeshwa live kutoka katika maeneo tofauti tofauti, tukianzia mechi ya kwanza saa 8, saa 10 na saa 1 usiku, hiyo ikiwa ni mechi ambazo zitakazoonyeshwa katika maeneo tofauti tofauti. Mechi zitakwenda kwa siku mbili, Jumapili hiyo kesho pamoja na Jumatatu, na ligi itaendelea kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kwa raundi nyinginezo, hivyo basi kuweza kuleta uondo mzima wa ligi katika michuano hiyo. Nikutajie tu baadhi ya mechi ambazo zitakuja moja kwa moja na hauna hasara, lazima ukae nyumbani uweze kufuatilia. Biashara United watacheza na Gwambina saa 8 mchana, halikadhalika Namungo FC wao watacheza na Coastal Union, nayo ni mechi ya saa 8. Kwa hiyo kuna mechi hizo mbili saa 8 hapo kesho, kwa hiyo hauna haja kutoka. IHF watacheza na Simba, hiyo ni mechi ya saa 10, wakati Dodoma Jiji wenyewe watacheza na Mwadui FC saa 10, hiyo ikiwa ni mechi ya saa 10, mechi mbili za saa 10. Na mechi ya saa 1 ni Yanga na Prisons. Hii ni michezo ambayo nayo ni mchezo ambao utahitimisha kwa siku ya kesho. Lakini Jumatatu kuna KMC na Mbeya City ambao wenyewe watacheza saa 8 pamoja na Kagera Sugar na JKT, wao watacheza saa 8. Lakini kuna mechi ya Mtibwa Sugar na Ruvu Shooting wenyewe watacheza saa 10. Halikadhalika kuna mechi ya saa 1 siku ya Jumatatu Azam na Polisi. Kwa hiyo hiyo yote mechi itakuwa imehitimishwa katika raundi hiyo, tukisubiri raundi. Karibu sana Jabir.
Asante.
Faul.
Yes.
Tupo katika wakati mwingine tena, ligi inaanza hapo kesho.
Shukrani.
Uchambuzi wako uko vipi? Kumekuwa na maneno mengi kwenye social media. Uchambuzi wako uko vipi kama mchokonozi Jabir?
Kwanza nipende kuipongeza Azam TV, Azam Media kwa sababu wametuonyesha kwa vitendo kwamba mwaka huu wamejipanga zaidi kuhakikisha kwamba mechi nyingi zinaonekana live. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo ningependa kuwapongeza media, Azam Media. Lakini jambo la pili, kama kawaida tumeziona timu tatu za juu zimefanya usajili mkubwa, yani ambazo kila siku huwa tunazitegemea kufanya usajili, kwa maana Azam, Simba na Yanga. Nyingine nimeona Namungo wamefanya usajili ambao unaridhisha, unaona kwamba wanataka kumaintain nafasi ambayo walimaliza msimu uliopita au kuwa zaidi ya pale. Kwa hiyo nalo ni jambo zuri na ni changamoto kwa kweli kwa timu ndogo. Kwa hiyo nafikiri tukiongezeka na timu kama hizi za type ya Namungo ambazo zinaweza kusajili wachezaji wa kiwango fulani italeta changamoto kwenye ligi. Jambo kubwa ambalo washabiki natumai wanatarajia kuliona ni kuona kwamba yale makosa ambayo yalitokea msimu uliopita ya marefali yanapungua tena yanapungua kwa kiwango kikubwa. Nafikiri washabiki wote wa soka ni jambo ambalo wanalitamani kuliona kwa msimu huu. Kwa hiyo na hatutarajii tena kusikia marafiki zangu waandishi wa habari mpaka wanapoanza kuandika kwamba marefali wanalipwa, hawajalipwa, hawajalipwa, hawajalipwa. Nafikiri hilo, naamini shirikisho na bodi ya ligi naamini watakuwa wamejipanga kuzikabili changamoto hizo kwa haraka ili kuhakikisha ligi inachezwa vizuri na ratiba inaenda kama ilivyopangwa. Nilitoa changamoto ambayo wiki iliyopita waandishi walinijibu hao wa michezo kwamba Na alikuwa anaongoza kipindi Pasco naye alinijibu. Kwa hiyo anasema kwa mwakani, na mimi nasubiri kwa mwakani kwa sababu ni kitu ambacho naamini kinaweza kutuletea ubora kwenye ligi yetu, kwamba ligi kuchezwa kwenye timu, yani mechi hadi mechi kuchezwa kwenye kipindi cha interval fulani. Yani tufanye kama Jumamosi inavyochezwa mechi mpaka Jumamosi nyingine, kwa maana tuone kwamba timu inasafiri kwa wakati, inafika kwenye kituo cha kwa wakati. Nimeona msimu uliopita, nafikiri ni mashahidi, kuna mechi moja ilishangaza, Ndanda alifika saa 8 Shinyanga na Mwadui wakashinda bado 2-0 wao. Kwa hiyo nafikiri sasa waliniambia kwamba mwaka huu kuna timu 18. Kwa hiyo wanasema mwakani zikiwa timu 16 huenda hiyo interval ikapatikana, kwa sababu tumechoka kusikia hizi excuses za kwamba tulishindwa kusafiri na nini na nini. Kwa hiyo mtu ajue kabisa anacheza Jumapili kama kesho tunavyoona zinavyocheza timu Namungo na Coast, tujue kabisa Coast wana mechi inayofuata Jumamosi nyingine Mbeya. Kwa hiyo tunajua kabisa wanatoka Lindi wanaenda Mbeya, muda upo wa kutosha, muda wa kutrain wakifika Mbeya upo. Kwa hiyo tuondoe hizo excuses. Lakini wanasema kwa msimu huu bado timu ni nyingi 18, kwa hiyo tusubiri mwakani. Sawa, tunakubali. Lakini naamini itakuwa ligi nzuri yenye msisimko. Naamini timu kama Yanga haitakubali tena kuona watani wao wa jadi wanachukua kikombe kwa mara 4 mfululizo. Na naamini timu kama Azam naona wamejipanga, wanataka kurudisha heshima yao. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba itakuwa ligi nzuri. Na ninachokiomba kikubwa, wadhamini waendelee kujitokeza. Nimefurahia Mbeya City kupata wadhamini. Ningefurahia kuona wadhamini wengine wakiendelea kuzisupport hivi vilabu vingine vidogo ili ligi iendelee kuwa msisimko na kuona timu ziko stable kama anavyosemaga mchambuzi hapa na mwandishi wa habari Kinga kwamba timu ziwe vizuri financially ili tuone mpira unachezwa.
Okay. Fau?
Mimi siko mbali sana na Jabil. Kikubwa tumeona timu zimefanya usajili kama ambavyo anasema, wale wakubwa tumeona usajili wao, na pengine watu wanasubiria katika ligi ambazo zilikuwa zinasubiriwa sana katika misimu yote. Nafikiri msimu huu wa 2020/21 unasubiriwa sana na mashabiki wa mpira, hususan kwa timu hizi kubwa ambazo zimetumia pesa nyingi kufanya usajili. Wanataka kuona sasa, je, huo usajili unalipa. Lakini kingine kikubwa, hatutarajii kuona mapungufu ambayo yalikuwepo kwenye msimu uliopita, hususan kwenye vilabu. Kumekuwa na kasumba kwamba za kulalamika pindi timu inapopoteza mchezo, kifungwa tu lawama kibao, lakini hatutegemei kuona hizo kasoro kama hizo ambazo nimezitaja katika msimu huu.
Kwangu naona utakuwa msimu wenye ushindani kwa siku zote. Sorry, mabingwa watatoka kwenye hii miamba mitatu, tunaamini tutatoa mabingwa. Na nimemsikia jana Zaka anajinadi kwamba mwaka huu piga ua lazima kombe liende Chamazi. Ni jambo jema kwamba anajinadi hivyo. Tunaamini Azam itafanya hiki kweli, japokuwa kwenye mechi zao hizi mbili za majaribio walizokuwa wanacheza walipata matokeo ambayo wengi hatukuyategemea kwa aina ya kikosi chao walichosajili na timu walizocheza nazo, japokuwa ndio mpira halisia kwamba walishinda mechi moja wakatoa draw. Kwa hiyo naamini kwa ligi itapoanza, kwa sababu ligi ni mchaka mchaka wa muda mrefu na timu zinajiandaa vizuri kwa muda mrefu. Kwa hiyo mwenye kikosi bora ana nafasi kubwa sana ya kupata matokeo. Ukiwaangalia Yanga unawaona wana timu yao imekamilika na mashabiki na kila mtu anaamini kwamba Yanga safari ni zamu yao kurudisha taji baada ya kupoteza kwa miaka mitatu mfululizo. Na Simba nao ukiwaangalia na wenyewe unaona wametimia, wametengeneza timu yao vizuri na wameongeza vitu vingi ambavyo nadhani kwamba wanaweza kuendelea kumaintain kubaki na ubingwa wao. Japokuwa wao sasa Simba wanaweza kuwa na changamoto ya mashindano mengi. Naamini na hii haitakuwa sababu ya kubadilisha badilisha ratiba, kwa sababu mtu anaposhindana mashindano mengi hapaswi kubadilisha ratiba yake. Ana kombe la shirikisho, ana Champions League na ligi kuu. Kwa hiyo naamini TFF wameiona ratiba ya Simba na timu na Namungo ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo haitakuwa kigezo cha Simba kupewa viporo vingi katika mechi zake za ligi kuu ili acheze mashindano ya kimataifa. Anacheza mashindano ya kimataifa, anacheza na ligi, anacheza na kombe la FA kwa pamoja kama wenzake wote wanavyocheza, ili kuepuka upangaji wa matokeo ambayo yanaonekanaga wakati mwingine mazingira ya ratiba inakuwa inaibeba timu fulani ambayo inacheza mashindano ya kimataifa ambayo sio sahihi sana. Kwa hiyo timu zicheze, zijali ratiba na zijipange kweli kweli, kwa kumaanisha hivyo nataka kweli kufanya matokeo mazuri na sio kwa kutegemea ratiba. Japokuwa naona Yanga wameanza kuwachukua Simba na kuwaondoa kwenye mchezo kwa hivi vitu vidogo vidogo ambavyo naona na Simba na wenyewe wanaanza kuviingiza mwilini kwenye akili zao. Kwa hiyo kwa mtazamo huo nawaona Kama Simba wataendelea kuendelea kudanganyika na saikolojia ya Yanga ambayo wanafanya nje ya uwanja, sio wamepigana, sio nini, na wao wakayatia kwenye vichwa vyao, itawaondoa mapema kwenye mashindano. Wao wanatakiwa wajue kama kweli haya mambo hayatokei kwenye kambi yao, unajibishana nayo ya nini? Wao waandae timu yao waende wakutane uwanjani, kuliko hivyo wanavyojibishana. Wakijibishana wanawaondoa wachezaji kwenye mara nyingi Yanga wanawawini Simba sana kwenye hiyo kitu nje ya uwanja. Wanaweza kuondoa wepesi sana Simba, wanaondoka kwenye focus yao kuja kuwafuata Yanga nje ya uwanja, afu matokeo wanapoteza uwanjani. Kwa hiyo kama Simba wanajua kitu, management yao inabidi ikae chini, iache hizi siasa nyingine za nje ya uwanja, watengeneze timu yao, wao wanajua nini kinachotokea ndani ya kambi. Na kama kweli matatizo yanatokea ndani ya kambi yao, basi watatue kuliko kuyaacha ya hivi yanavyoendelea kuwa, afu wanakaa muda mwingi kwa counter ambayo haiwasaidii. Watatue matatizo kama yapo, kama hayapo basi wa focus kwenye timu yao na waache hizi siasa nyingine, kwa sababu wakiendelea nazo zitawaondoa kwenye mchezo. Naona hivyo ndivyo ninavyoiona ligi msimu huu itakuwa na ushindani, japokuwa wale watatu wa kwanza wataendelea kubaki pale juu. Azam wa sasa ndo anampa changamoto kubwa sana, kwa sababu yeye ndo ana deni kubwa, ana pesa, ana usajili mkubwa, ana miaka 7 tukiwa amechukua ubingwa, hajachukua ubingwa. Kwa hiyo ana wajibu wa kutuonyesha wale vijana wa Chamazi ambao wanaanza kuipenda Azam. Timu inapendwa kwa kufuata matokeo mazuri, na matokeo mazuri ni kwenye ubingwa. Kwa hiyo lazima Azam ithibitishe kwa vitendo kwamba kweli wana nia. Tunataka tuone matokeo ya wakishinda na kuchukua ubingwa kweli, ili waendelee kupata mashabiki wengi kama timu nyingine za makundi.
Rasta.
Kwangu nafikiri ni msimu wa kuvumiliana, sababu kuna mengi ambayo nahisi yatajitokeza hapa katikati, na haswa tunapoanza ligi hivi, najua timu nyingi zimesajili wachezaji wapya. Nafikiri mashabiki wanabidi wawavumilia wachezaji. Unaona mara nyingi kuna wachezaji wanapotea kutokana na zile pressure za mashabiki, pressure za uongozi na vitu mbalimbali, pressure za media. Kwa hiyo ni high time nafikiri mashabiki wawape nafasi wachezaji, kwa sababu wachezaji wengine wanatoka nje ya mstari kwa sababu ya mashabiki. Kwa hiyo na ukiangalia timu nyingi zimesajili, zimeleta wachezaji wapya wengi kutoka nje, wengine wa hapa ndani, lakini hawa wachezaji wote wanahitaji muda, wanahitaji muda. Sio kwamba unapoharibu mechi mbili tatu basi una isolate au wewe kama mshabiki unaacha kwenda uwanjani, kwa sababu unajua washabiki wana mchango mkubwa sana kwenye mapato ya klabu. Kwa hiyo hata utakapoona timu yako haifanyi vizuri mechi mbili tatu, vumilia, nenda kaipe timu kipato ili ipate nguvu, kwa sababu utawezesha wachezaji watapata posho, utawezesha logistics za klabu. Kwa hiyo mwisho wa siku klabu itakuwa kwenye mazingira mazuri ya kufanya vizuri. Msimu uliopita tuliona baadhi ya klabu mashabiki walikuwa wanajitokeza kidogo, na ilitokana kwamba hata hao wanaojitokeza wanawapa pressure sana wachezaji. Of course ni right, yani ni haki ya shabiki kama shabiki kumsukuma mchezaji waweze kupata matokeo, kwa sababu shabiki siku zote anataka matokeo, lakini mchezaji wakati mwingine unampa nafasi na yeye kuliko kuzomea, kumwambia toka, sijui vitu kama hivyo. Nafikiri ni msimu fulani hivi ambao tuvumiliane ili tuweze kupata matokeo na tuweze kufanikiwa.
Asante.
Unaizungumziaje timu yenu ya Polisi? Manake nimeshtushwa kidogo. Polisi msimu huu imeondokewa na wachezaji wengi ambao walikuwa kwenye kikosi cha kwanza na walikuwa ni wachezaji ambao wanaonyesha kiwango. Kwa mfano Yasin Mustafa,
Hata Coast.
Sabilo.
6-2 Sabila. Yes. Ni nini tatizo au ni kitu gani kimetokea? Na unaamini kwamba Polisi inaweza kumaliza nafasi ambayo ilimaliza msimu uliopita?
Kwani Rustic ni polisi?
Ni Polisi, ni Polisi, mshabiki wa Polisi na ni
Of course unajua mchezaji mzuri msimu unapoisha either anaweza kaa na mkataba au hana mkataba. Kwa hiyo kama hana mkataba huwa ni huru kuondoka, na mchezaji anaangalia maslahi. Lakini pia wakati mwingine mchezaji anaweza kuuzwa. Kwa hiyo watu waliona wachezaji wa Polisi ni wazuri, wamewachukua.
na kwa nini wachezaji wengi wa Polisi inavyoonekana walikuwa na mkataba wa mwaka mmoja na ligi ilikuwa ikiendelea, walikuwa wanaonyesha performance kama huyo 6-2. Sa huyu kuna mwingine amesajiliwa na Prison nimeona. Ni nini hasa ilichofanya kuwa ni utaratibu wa jeshi yenyewe au ulikuwa
Jabiri, unachonipelekea huko sipo. Mimi sio msemaji wa timu ya Polisi. Mimi ni shabiki tu.
Lakini wewe ni mshabiki mmoja.
Kindakindaki.
Lakini nikwambie Jabiri, sio Polisi tu, kuhusu wachezaji wenye mkataba wa mwaka mmoja, msimu mmoja. Yaani Tanzania imekuwa ni klabu nyingi, hizi klabu nyingi ndogo, wachezaji wao wengi wanasajiliwa kwa msimu mmoja. Yaani mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu. Msimu kisha wachezaji wote wanakuwa huru. 70% ya timu zote zinazocheza ligi kuu. Ukitoa Yanga na Simba ambazo wao wenyewe wanaweka miaka miwili miwili. Yaani ni trend yetu kusajili mchezaji hata akiwa na miaka 20 tunamsajili miaka miwili. Yaani hatujali, yaani ndo huyo amepewa muda mrefu.
Umeona? Kwa hiyo wachezaji wengi kwenye ligi kuu wamesajiliwa timu moja tu. Akicheza ikiisha msimu wachezaji wote wanakuwa huru. Kwa hiyo ndio tatizo. Na jana nilimsikia msemaji nani meneja sijui wa polisi anazungumza kwamba msimu huu wao nafasi zao ni zile tatu za juu. Wasikose ubingwa lakini wanalenga kumaliza kwenye nafasi tatu za juu. Kwa hiyo wamejipanga, wamejifafanua kwamba wanataka kumaliza nafasi tatu za juu kwa sababu wana kikosi bora wanaamini na watamaliza. Kwa hiyo hao wengine waliozoea wanasema hao waliozoea wao vijana wao sasa hivi wako kamili na wanakuja kufanya kazi kuhakikisha kwamba timu yao inamaliza kwenye nafasi tatu za juu.
Kabla hatujakuja kwenye magazeti, mnazizungumziaje timu zilizopanda daraja msimu huu? Nikianza na Faustin, kizungumzia Polisi, Gwambina, EF, mnazizungumziaje?
Dodoma.
Na Dodoma FC.
Polisi ilikuwepo nafikiri ni Dodoma, EF, Gwambina.
Dodoma FC.
Kwangu mimi kuhusu Gwambina naamini Filipo atatupa picha kamili ya timu jinsi ilivyo, lakini kwa namna jinsi ilivyo mara nyingi hizi timu zinapopanda daraja zinakuja na nguvu kweli, lakini unaweza ukashangaa mwisho kama hazina maandalizi mazuri katikati ya msimu kuelekea mwisho unakuta nguvu zao zimepungua. Sina mashaka sana na Dodoma kwa sababu ni timu ambayo imejengeka kwa muda mrefu, walikuwa pamoja kwa muda mrefu na asilimia kubwa wamepanda wote kwa pamoja. Sasa nguvu kubwa ambayo inatakiwa ni kwenye management, kwenye uongozi. Unajua uongozi ndio unashikilia timu, ndio mzizi wa timu. Sasa kama management haitakuwa katika,
Timu iko chini ya jiji la Dodoma, sio?
ndio maana nimesema hivyo. Kwa hiyo tuliona hapa KMC nayo ilikuwa chini ya manispaa na mpaka sasa bado iko chini ya manispaa. Kwa hiyo management inavyokuwa vizuri zaidi na kutafuta njia bora ya kuifanya timu kuwa imara katika ligi, ndivyo timu itakavyokuwa. Kukiwa na zile figisu za mpira tunazozizoea, ni mara chache sana timu kuona ina perform vizuri na kubaki au kuendelea ligi kuu.
Yaani tunasemaje kwa hizi timu zilizopanda
Nilizopanda wana changamoto, japokuwa wengi nimewasikia siku hizi mbili tatu nilikuwa nafuatilia fuatilia mazungumzo yao, viongozi wao wengi wana ndoto kubwa sana ambazo kiuhalisia unaweza kusema kwamba ni ngumu. Kama EF wenyewe nimewasikia wanatangaza kwamba wao lengo lao ni kuchukua ubingwa na wataanza na kuonyesha hiyo kuthibitisha kwa mechi yao ya kesho na Simba.
dhidi ya Simba
Kwa hiyo wamedhamiria kwamba wanataka kuchukua ubingwa. Kwa hiyo nani Dodoma vile vile wamesajili, japokuwa Dodoma naona wana mazingira ambayo ya kidogo yanaweza akawabeba zaidi, kwa sababu mji wa Dodoma serikali ipo na serikali ilikuwa ina push sana kuwa na timu pale Dodoma. Ndio maana kuna wakati timu nyingi zilikuwa zinahamishiwa pale Dodoma ili hawa majiant waende kwa ajili ya kutengeneza hype ya Dodoma na kuifanya mji uonekane kweli jiji lina timu. Kwa hiyo nawaona Dodoma wao mazingira yanaweza akawabeba kwa sababu ya wako kwenye sehemu ambayo watu wanataka hiyo timu iwepo. Kwa hiyo wanaweza kuwa vizuri kifedha, wanaweza vizuri kupata matokeo. Timu ikiwa vizuri kifedha mara nyingi inaweza kupata matokeo. Kwa hiyo nawaona hao wana nafasi. Gwambina wenyewe wana vile vile, pamoja kwamba mheshimiwa anapambania ubunge, akiingia labda anaweza akawasaidia zaidi kuongeza fedha. Kwa hiyo wana kazi ya kuthibitisha hiyo kwa jiji la Mwanza, kwa sababu Alliance wameondoka Alliance pale na Mbao.
na Mbao,
Kwa hiyo wao wanabidi waonyeshe zile nafasi mbili ambazo hao jamaa wamepoteza, wao waonyeshe kama kweli wanaweza kufidi hilo gap ambalo limeachwa wazi. Kwa hiyo nawaona Gwambina kwamba wana timu nzuri. Msimu uliopita kwenye ligi ya kwanza hata mechi yao na Yanga hapa kwenye kombe la FA walionyesha kiwango kizuri sana, na safari hiyo wamefanya mabadiliko machache na almost makocha wamebaki wale wale. Kwa hiyo nawaona bado timu yao inaweza ikaonyesha changamoto, japokuwa na wenyewe vivyo wamejiwekea malengo makubwa, lakini mimi naona wote lengo lao la kwanza lingekuwa kwanza kuhakikisha wanabaki kwenye ligi kuu ili baadaye waendelee kuendelea kushindana, ili timu ikishabaki ligi kuu msimu wa kwanza, msimu wa pili unaweza, japokuwa inaweza kutokea kwa sababu Tukuyu Stars ilitoka ligi daraja ya kwanza, ligi daraja ya pili, ikapanda ikachukua ubingwa afu ikashuka ilipotoka.
wakumbusha watazamaji mwaka gani hiyo?
Unaona mwaka
1900.
86.
Okay.
Unaona ilitoka huko ikachukua ubingwa, ikaenda ikashuka ikatoka. Kwa hiyo ni vitu vipo, inaweza ikatokea bahati kama hizo, lakini mara nyingi timu inayopanda daraja ikimaliza nafasi kubwa sana ni nafasi ya 5 6, umekuwa umefanikiwa sana.
Okay, labda swali langu la mwisho kwenu. Tumeona Azam wakijinasibu mwaka huu na wamekuja tofauti kabisa kwenye macho yetu kama washabiki na wafuatiliaji soka. Mnaipa nafasi gani Azam msimu huu labda ukilinganisha na misimu iliyopita, na unaona walikuwa na makosa gani misimu mingi iliyopita ambao unaona labda mwaka huu wanaweza kurekebisha? Nikianza na Faustin.
Ukiangalia usajili na ukijaribu kufananisha na msimu uliopita, Azam haikuwa mbaya sana kwa msimu huu, lakini Mashabiki wanaangalia timu ipo katika mazingira gani na kitu gani ambacho wanatupa sisi kama mashabiki. Azam haina kitu ambacho wanakosa. Nikimaanisha katika malezi wana kila kitu, wana uwanja, wana uwezo wa pesa kununua wachezaji. Ilifika sehemu tulikuwa tunajiulizaga ni kwa nini, ni wapi wanakwama. Umeona, lakini sasa hivi tumeona wamefanya marekebisho ya usajili, wamechukua wachezaji ambao wataongeza nguvu pale. Mimi binafsi naamini itatoa ushindani mkubwa kwa timu hizi mbili kubwa zaidi kuliko misimu ambayo imepita hii ya karibuni.
Kuliko misimu ya karibuni. Ndio unazungumzaje? Unavyofikiria Azam ulichokuwa unakosea miaka miwili mitatu minne nyuma na unavyoamini mwaka huu wanaweza wakaleta kitu gani kwenye ligi?
Unajua
Tukasema hiki ni kitu kipya kwa Azam msimu huu.
Azam labda ni wa Zaka wapelekee viongozi wake na kwamba Azam wanabidi wachukue spirit ya Liverpool. Azam walikuwa na ugonjwa kama wa Liverpool. Unaweza ukakamia mechi kubwa ukawa unashinda sana mechi kubwa. Unaona, ukawa unapata matokeo kwenye mechi kubwa. Lakini mechi kubwa peke yake hazikupi ubingwa. Mechi kubwa Tanzania ziko mbili au tatu. Sasa unaenda unapoteza na kama timu kama labda EF, unapoteza na timu ndogo. Azam kwenye mechi ambazo naamini kwamba hawa leo Azam wanaenda kushinda.
Alifungwa 3-0 na Coastal Huru msimu uliopita.
Unashangaa pale Ndanda inaungaunga maisha yake, wanaenda kuwasumbua Azam. Mpaka unashangaa hivyo hawa Azam, hawa wachezaji wa Azam wanajua thamani yao walikuwa pale kwenye ile timu, wanaiona thamani yao. Wenzao hawa wa Ndanda wanajua wanaunga, wanatafuta maisha ambayo labda robo ya maisha ya wachezaji wa Azam, lakini hawana. Lakini wachezaji wa Azam ni kwamba vile hawajitambui na nafasi yao kwenye timu. Kwa hiyo wachezaji wachache katika Azam ambao wanajituma. Kwa hiyo Azam katika vipindi vyote tokea wamechukua ubingwa, kosa lao kubwa ni hilo kwamba wao wanaweza wakapania wakacheza vizuri sana na Simba, wakacheza vizuri sana na Yanga. Umeona? Lakini ukiona wanapocheza na timu ambazo wao wanapaswa unaweza ukakubali ukapoteza na Simba na Yanga kwa sababu hizo ni pointi 6. Sawa? Lakini ukashinda hizi mechi nyingine ndogo ndogo zote ukahakikisha kwamba unashinda, unakusanya pointi za kutosha. Inakusaidia. Kwa sasa wao Azam wanakubali kutumia nguvu nyingi kutaka kushindana na Simba na Yanga, sawa, ni vizuri. Lakini unapomfunga Yanga au unapomfunga Simba, alafu umefungwa na Prison, umefungwa na Mbeya City, umefungwa na Alliance, umefungwa na nani? Yaani inakupotezea au umetoa draw. Unajua kwenye pointi 3 ujinga wako ukitoa draw ni afadhali ufungwe kuliko kutoa draw 3 au 4. Mnapoteza. Nadhani ni hilo changamoto ambayo naiona kwa Azam. Labda wakibadilisha mfumo itawasaidia.
Okay, tumefanya udadavuzi kibao kuhusiana na haya. Twende katika magazeti ambapo katika gazeti la Mwana Sport Mwananchi, ni siku moja tu kabla ya ligi, EF katika mtihani mzito kwa Simba Sports Club ikiwa ni mechi ya kwanza. Walisema wanashinda mechi ya kwanza EF wanaanza na Simba hapo kesho na ni kama mfupa mgumu, lakini tutaweza kuijadili hiyo.
Wanaanza na Simba.
Lakini pia Morrison awekewa pingamizi na Yanga. Yanga wamemwekea pingamizi Morrison katika habari ndogo iliyo katika gazeti la Mwananchi, ikiwa ni mwendelezo wa lile sakata.
Hebu isome kidogo.
Najua ni sehemu ya kesi, lakini tunasoma kile ambacho kimeandikwa katika Mwananchi katika gazeti hili. Yanga imetinga katika ofisi za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kumwekea pingamizi winga wa Simba ambaye alikuwa mchezaji wao Bernard Morrison. Morrison alisajiliwa na Simba baada ya kesi yake ya Yanga kuamuliwa na kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji na ya TFF kuwa mkataba walionao ulikuwa na mapungufu, jambo ambalo Yanga hawakuridhika nayo. Lakini katika quotation ama ile anachokizungumzia Simon ambaye ni
Nukuu.
Katibu.
katibu
Kaimu katibu.
wa Yanga anasema tumemwekea pingamizi Morrison ambaye ameonekana kwenye usajili wa Simba wakati bado ni mchezaji wetu na yupo katika kikosi chetu cha msimu ujao. Alisema hivyo Simon. Hapo kuna taarifa ya Morrison eh?
Hivi naomba niwaulize waandishi hapa hamna.
Jabiri hii hapa.
Lakini naomba niwaulize waandishi wa habari wa michezo. Nakumbukaga kulikuwa na utaratibu, sijui ndio kama umetumika hapa au labda ulishakufa, ila Yanga wamefanya kwa sababu anajua ulikuwepo. Kulikuwa na utaratibu kabla TFF na bodi ya ligi haijatoa leseni za wachezaji, yanabandikwa majina Ya wachezaji wote walioomba kusajiliwa kwenye timu zote za ligi kuu na ligi daraja.
Ni kweli. Sasa ipo kipindi cha Rage.
Kipindi cha Tenga, kipindi cha Tenga.
Hata cha Malizi kilikuwa hivyo hivyo na misimu mitatu hadi juzi ilikuwepo.
Hata Rage
Hata
Labda
walibandika majina.
juzi wametoa hata kwenye mitandao.
Yaani wanatoa, wanabandika majina kwamba hao wameomba kusajiliwa timu hii, kama kuna mtu ana pingamizi unauliza ule bado inaendelea au Yanga wameona nini?
Mimi ninavyojua utaratibu ni kwamba kabla ya wachezaji ligi kuanza, baada ya ile usajili TFF wanatoa kuna, lakini baada ya kutoa majina sasa ya timu ambazo wachezaji wamesajiliwa wapi.
Kuna kipindi cha pingamizi.
Nafikiri kuna moja kwa imetoka kwenye mtandao.
Kuna moja ambayo kwenye mtandao.
Simba wachezaji ambao wameomba kuwasajili ni hawa hapa, Yanga ni hawa hapa, hawa hapa, hawa hapa. Kwa hiyo baada ya pale ndio mapingamizi sasa yanaanza ku
Hicho kipindi mwaka huu kilikuwepo.
ndio na leo
Ndio nauliza.
Lakini ya mwaka huu pia Yanga kumweka huyo Morrison.
ndo wanatoa
Morrison ameonekana kwenye list ya Simba. Sasa
Yanga Morrison
Waliweka
hamna kwenye ile list ilotoka Yanga hawajamweka Morrison.
kwenye list ambayo imetoka hiyo ambayo TFF wameitoa.
ambao TFF wametoa.
Morrison yuko Simba.
Okay.
Ya sasa kwenye listi ya Yanga
Yanga hawakumweka Morrison.
Ya
kwenye orodha ya wachezaji wa Yanga
Si ni kwa sababu si mchezaji wao.
iliyotolewa na Yanga yenyewe au iliyotolewa na Simba?
na TFF
na TFF
Iliyotolewa na TFF.
ambao wachezaji wote au TFF haiwezi kutoa wachezaji hewani bwana.
Lakini Yanga kwenye list yao.
TFF inatoa wachezaji kutoka kwenye vilabu, wamepeleka pale majina, orodha ya majina haya hapa.
timu
Sasa labda kama wao Yanga waseme TFF hilo jina walilichomoa kwenye
Sasa Kinga
walilichomoa.
orodha yao, labda hivyo, lakini kama
ndio wanachokisema hicho, ndio maana wameweka
Wamekisema.
Hapana.
ni kwamba wanashangaa kuondoka kwa jina
Hebu
Umeona eh? Kwa hiyo ina maana wao walimweka la Morrison.
la kuondolewa kwa jina la Morrison.
Lakini Philip, ukiangalia tu kibali umerudisha.
subiri kwanza.
Mwenzako ameenda ameomba kibali. Nafikiri tulifanyia kazi. Sikilize.
Mlifanyia kazi kwamba kibali Yanga ndio amerudisha.
Wiki iliyopita tulifanyia kazi mpaka tukapata namba ya kibali kipya ambacho Morrison atakitumia akiwa Simba. Sasa ina maana Yanga amerudisha, alafu bado still wanakuja kuclaim tena hapa hivi kwamba mchezaji katolewa mara nini. Kwa hiyo pengine kama jinsi alivyosema Kinga, ndio ile michezo ya nje ya uwanja ile ambayo wanaichezea Simba kwa sasa.
Ngoja niulize swali, ngoja niulize swali. Mlivyofuatilia, nimefurahi kwamba mmefuatilia hiyo kazi mmefanya.
Tulifuatilia na tukachapa hiyo habari.
Sawa, asante, nimefurahi kwamba Yanga wamerudisha kile kibali au inaruhusiwa kutolewa kibali kingine kwa mtu ambaye kahama kwa mwajiri bila kung'ang'ania kile kibali.
Kwa mujibu wa barua ambayo tulisoma hapa wiki mbili zilizopita, warudishe.
Waliambiwa warudishe.
Kwa maana hiyo walirudisha, kibali kikatolewa sasa kwa mchezaji kama mwajiriwa wa Simba.
Wewe umejuaje kama walirudisha?
Sasa taarifa imetolewa na tukachapa kwenye gazeti la Daily News kwamba Morrison amepata kibali mpaka namba ya kibali ni namba fulani fulani.
Ila ndo hamjakuwa na uhakika kama Yanga wamerudisha au kibali kimetoka kipya.
Sasa hizo details hizo
Mimi nilikuwa nataka kujua hiyo habari ya Mwananchi ambayo Cyprian umeisoma. Malalamiko ya kaimu katibu mkuu ni jina kuondolewa kwenye listi ambayo wao walipeleka TFF kama akiwemo Morrison humo ndani, au wanalalamika baada ya kuona
Naomba nisome quotation kama mbili hivi au tatu. Ya kwanza, tumemwekea pingamizi Morrison ambaye ameonekana kwenye usajili wa Simba wakati bado ni mchezaji wetu na yupo katika kikosi chetu cha msimu ujao. Ya kwanza. Ya pili, uamuzi wa mapingamizi yote yatatolewa kesho, yani leo. Hivyo kama Yanga walileta pingamizi na linaonekana lina mashiko, basi mchezaji huyo atazuiliwa, ila ikionekana halina mashiko ataendelea kucheza. Hiyo alisema Madadi ya TFF.
Hiyo quotation ya TFF hiyo. Okay.
Quotation ya ni hizo tu mbili ambazo zipo katika
nadhani hizo zimejibu vizuri.
Zimejibu.
taarifa hiyo.
Unajua mimi binafsi nashangaa sana kwa nini hii sakata inaendelea kuwepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu yamezungumzwa mengi. Na ukiangalia kwenye ile kamati walitoa maamuzi. Baada ya kutoa maamuzi, labda tuseme kwamba makosa yalianzia kwenye ile kamati. Kwa sababu kama ilitoa maamuzi wakasema kwamba mkataba wake una mapungufu.
Kwani Yanga si wamepeka pia kesi, wamepeka kesi pia FIFA?
na kasi.
Na wamesema FIFA ishapokelewa.
Yep.
Kwamba basi Yanga wangesubiri maamuzi ya nani?
Wanasema FIFA imeshapokelewa. Na
Ya FIFA.
Ya FIFA. Wangesubiri maamuzi ya FIFA.
Mnukuu Mwakalebela, kuna sehemu anazungumza, anasema kwamba tayari kesi yao imeshaenda FIFA na wanachosubiri ni kuona lini FIFA atakaa. Kuna gazeti hapa limeandika.
Na Kweli imeenda.
Ndio
Na mimi nilikuwa na swali hilo hilo, je.
limemnukuu Mwakalebela kabisa.
Sasa Mwakalebela yeye ndio yuko kule ka FIFA.
Yeye amesema
Yes,
Yeye anasema
wamepeleka barua.
wamepeleka.
Na kama
je
Ndo
barua ya Yanga haiwezi kwenda moja kwa moja, lazima itakuwa na kutakuwa na nani, nakala TFF, nakala CAF, nakala FIFA.
ipitie TFF. Unajua hii inanikumbusha kuna msimu mmoja kuna timu moja ilikuwa inapigania pointi 3 ambayo ilikuwa imepokonywa.
So unajua channel hivyo ndio iko hivyo.
Wakaaminisha mashabiki kwamba wameenda FIFA, ubingwa wetu utakuja tu.
Wameenda FIFA.
Lakini ile ilikuwa mpaka msimu mpya ukaanza. Hatukusikia tena mpaka sasa hivi.
Ni sawasawa unafungua kesi nani mahakama ya wilaya, alafu mahakama ya wilaya wanaitupa kesi yako, unaenda unakata rufaa mahali pengine, alafu unaenda mahakama ile mahakama ya juu kabisa kule, huku na kesi huku unaweka pingamizi kwenye mahakama nyingine. Ni vitu ambavyo logically ni labda wanajaribu kuwaridhisha tu mashabiki, lakini hamna logic yoyote. Mimi naona hamna kitu chochote sasa hivi.
Mimi naona kingine kibaya zaidi katika
Tufanye kitu kimoja tu kwamba tusidharau Yanga.
tusihukumu, tusitoe judgment ya wala
Kama washabiki wao wote wanajua kwamba uongozi wa Yanga umeenda FIFA.
FIFA basi.
Kwa hiyo wanachosubiri wanachama na mashabiki wa Yanga ni kusikia maamuzi ya FIFA ambayo wao wakishatoka watakuwa wameridhika kwamba
Maamuzi ya FIFA. Ni uamuzi wa FIFA.
Na hayo maamuzi ya TFF hapo wanayongojea tena
kuna sehemu uongozi.
Na maamuzi ya TFF ambao wameenda kuweka pingamizi.
wameweka pingamizi.
Sasa hiyo ni jambo lingine. Lakini
Kwa kuna kesi mbili.
Kuna kesi mbili.
Kesi mbili kivipi?
kuna kesi mbili.
Umepeleka kwenye mahakama ndogo ukakata rufaa, alafu umepeleka,
Kesi ya kwanza pingamizi ambayo ni leo, kesho ligi inaanza leo.
Sasa ndo amekupa mfano last week unaenda kufungua kesi mahakama ya wilaya.
Mimi nasemaje?
Mahakama ya wilaya bado hajatoa majibu yako, umeenda mahakama kubwa zaidi kule.
alafu unarudi tena unakata pia
Alafu unarudi tena.
Ngoja, iko ni hivi, fau ya FIFA ilitangulia. Umeona? Sasa hii ya Simba imekuja, wameiona kwamba kumbe ipo katika orodha ya wachezaji juzi, orodha ya wachezaji wa Simba. Kwa hiyo tunamwekea pingamizi.
Mimi naona yani kuna kitu kimoja ambacho
Unajua Yanga wameenda Yanga wameenda kuomba wanaisa marejeo review iangaliwe hizo, kwa sababu manake wamechukua hukumu ya waliotoa kamati ya rufaa ya TFF, wamechukua ile, manake wameiambatanisha, wameenda kuzungumza na wao hoja zao, kwa hiyo itapimwa.
marejeo ya nani? Yaani isomwe tena na upya ile nani.
Kwa hiyo mimi nafikiri kama tunavyosema tuwasubiri, na wanachama Yanga nategemea wanajua kwamba haiwezi kufika Mei mwakani hukumu haijatoka.
Mimi nasemaje? Kuna kitu kimoja ambacho labda ambacho kinaturudisha sana nyuma na ambacho Europe na duniani huko wanajaribu kukiondoa kwa kuweka. Ndio maana watu wamebuni system mbalimbali. Unajua wamebuni haya mambo ya pingamizi ni vitu ambavyo yani mambo ya kizamani sana. Yani tunarudi miaka 20 iliyopita kwenye dunia hii, eti mtu kashasajiliwa alafu unaenda kumwekea pingamizi, amekuwa anataka kuolewa yule. Ndio maana siku hizi makanisani unapoweka pingamizi wanaweka miezi mitatu kabla ya mtu kwenda siku ya kanisani ya kwenda kuoa. Kwa hiyo ni utaratibu ambao hauko sahihi, na ndio maana FIFA wamekuja na ile transfer nini system ile. Unaona kwamba mchezaji anahamishwa kwenye system. Kwa hiyo hakuna haja ya kipindi cha pingamizi kwa sababu yule mchezaji au amekubaliana amehama kwenye system. Kwa hiyo kama FIFA, hata FIFA wataangalia kama system inaonyesha kama Morrison amehama kituo A ameenda kituo B, hakuna haja tena Yanga wakalalamika kwa sababu tayari huyu ashahamishwa kwenye mfumo. Wao wanaangalia mfumo, kama mchezaji hajahamishwa ndani ya mfumo, hilo sasa itakuwa kosa ambalo labda watu wamefanya manuva. Lakini kama kwa sababu siku ya mwisho ya usajili lazima viongozi wa klabu zile wale ambao wanahamisha wachezaji lazima wawepo pale TFF kuhakikisha kwamba majina ya wachezaji yao yameingia kwenye system ya usajili. Umeona? Kwa hiyo kama system ya usajili tayari huyu mchezaji ameshaingizwa Simba, kwa sababu Simba watataka kumtumia CAF, lazima jina lake liende mapema CAF. Umeona? Kwa hiyo kama tayari Yanga ameruhusu mchezaji huyu atoke kituo A kwenda kituo B, haya mengine yanaenda kutoa barua, si haya ni mambo ya kizamani sana ambayo dunia sasa hivi hayataki. Ndio maana watu wamebuni na hizi system. Kwa hiyo nadhani Yanga wasijaribu kucheza cheza.
Kwani TMS ile si ingekataa?
Ingekataa kama ni hivyo. Na TMS huwezi kupeleka majina mawili kama huyu mchezaji ana mkataba huku afu aende huku, kwa sababu ni system ya kidunia.
hauwezi kupeleka yote mawili.
Kwa hiyo angeingizwa huku na angeonekana.
Kwa TMS imekubali ya Simba.
Itakuwa imekubali, ndio maana TFF wamemtangaza huku. Sasa inakuwaje mchezaji wamtangaze huku? Kwa hiyo
Okay.
Sawa, tupitie magazeti.
Haya bwana, hilo ni kesi ambalo lipo, tutazidi kulisoma. Kuna champion hapa nani? Naona vitita vikubwa kweli yani wachezaji katika usajili, yani kwa waliosajiliwa na vitita vya fedha kwa T shilling. Kuna Farid hapo, tunamuona Farid akiwa yeye Yanga mpaka kupatikana kwake ni milioni 70, lakini wanaongoza katika vitita hivyo vya usajili Na kwa uchunguzi ambao nimeuona hapa ni Morrison milioni 230, Tuisila milioni 230, Mukoko milioni 230.
imewagharimu.
Hao wanaongoza wao katika average ya juu kabisa, lakini katika average inayofuata kwa kiwango kinachofuata Mugalu milioni 140, Mugalu. Bwalya 138. Kwa Yanga wanaofuata hapo kuna Sapong 120, Sogne 120. Lakini kuna kiwango kingine kinachofuata hapo chini kutoka katika 100 hiyo kuna Onyango 80 milioni, Ibrahim Ame 40, Ilanfya 30. Katika pale katikati Mugalu pale kuna Bwalya, Bwalya 138 ametofautiana milioni 2 na Mugalu. Kwa Yanga kuna Ninja milioni 30, kuna Mwamnyeto milioni 20. Haya, ikiwa ndio vitita vya namna hiyo. Kwa kikubwa kabisa ni milioni 230 ambao Morrison amechukua pamoja na Tuisila na Mukoko.
Kwa figa ukiziangalia kama ni kweli ni jambo la heri, lakini bado kinaleta maswali kwa sababu kama klabu inaweza kutoa hela hizo hiyo financial budget zao zinasemaje? Umeona hizi hela zimetoka wapi? Umeona, je, ni hela za mpira au ni hela nyingine ambazo zimeingia kwenye mpira, zimekuja kutakatishiwa kwenye mpira?
Zimekata kodi.
Umeona, kwa hiyo wakati mwingine tunasema asante, japokuwa nimehuzunika kwa sababu wajua Waingereza wenzetu wanafanyaga kitu kimoja. Mchezaji wa kwao lazima wapandishe thamani. Umeona, japo hapo namuona Faridi ndo ana nyingi, ana 70. Sasa wengine wote wana
Farid.
30, 20
30, 20, 30.
Inasikitisha sana.
Kwa hiyo inasikitisha kwa sababu tunabidi tuwatengeneze wa kwetu wapande thamani. Unaona? Na Waingereza wanafanya sana hiyo. Ukiona Maguire wamepiku nani ya VVD, unaona? Kwa sababu hiyo, yani Waingereza siku zote mchezaji wa kwao wanauzwa bei kubwa, wanalipwa mishahara mikubwa kwa sababu wanataka kuwatengeneza vijana wao wa enjoy maisha yake.
wanambrand.
Unapomlipa mgeni sana hela nyingi sana, hela ile mwisho wa siku haikai kwako, inaondoka.
Inaleta utabaka.
Inaleta utabaka.
Kwa hiyo inakuwa afu mchezaji mgeni akichukua hela nyingi, hela haibaki nyumbani kwako, hela inaenda nje ya nchi yako. Lakini mchezaji wako akichukua Faridi hela hiyo milioni 200 kama kweli imetoka kiasi hiko, basi tungeona mabadiliko makubwa sana maeneo ya Chamazi kule na maeneo yake na kijijini kwao kule kwa mama yake, tungeona mabadiliko makubwa.
Natumia wa Tanzania.
Unaona?
Leo Kinga umeiamkia Azam leo FC.
Huko Rombo.
Asijaiamkia Azam.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho kwa muda mrefu sana ambacho nakitazama hapa Tanzania ni kwamba ile kumthamini Mtanzania mwenzako. Yaani kwamba Bwana Jabir ana uwezo mkubwa kuliko expert fulani ambaye anatoka, ambaye tunamuita ni expert, anatoka nje. Kwa hiyo hii hali imekuwa ikiathiri sana soka letu. Mchezaji anatoka nje anapewa hela nyingi sana, lakini output yake pale unaiona ni ndogo sana ukilinganisha na mchezaji ambaye yuko pale kila siku na unaona kazi yake inaenda pale. Lakini pia wachezaji wetu hawajifunzi kupitia hivyo vitu sasa. Tunaona wachezaji wetu wengi sana wanapata nafasi anaenda nje, lakini unashangaa amerudi. Faridi Musa karudi, katoka Spain karudi. Unasikia Ninja kaenda Canada karudi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho pia kinakosewa hapo katikati ambacho kinapelekea hata wachezaji wanarudi. Huenda ni tatizo la mchezaji mwenyewe au yale malezi tu yale ambayo mchezaji ameyapata. Anaenda sehemu anaona anashindwa kuvumilia, anawekwa benchi. Sasa unapowekwa benchi kwa wenzetu kule, mtu anapambana kuweza kupata nafasi. Mwingine sasa anapoenda anapowekwa benchi ndo anakata tamaa, anasema lakini nikirudi Yanga au nikirudi Simba mi first 11. Kwa hiyo mchezaji yeye anaona bora nirudi sehemu nikakae na uhakika wa namba kuliko nikae sehemu benchi kwa mechi kadhaa alafu huku nikipambana nikitafuta hiyo nafasi. Kwa hiyo imekuwa ikiathiri, nadhani ni mentality ya mchezaji mwenyewe. Alipofika Samatta inatokana na jitihada zake mwenyewe. Na wengi pengine hawajaribu kufuata. Tunaona Simon Msuva naye alikuwa anaonyesha tu hapa hivi, anaweka wachezaji wa kigeni hapa benchi hapa Tanzania hapa, anaweka benchi. Anahitajika timu Afrika Kusini au wapi, Yanga ilikuwa inajaribu kuweka thamani, wanaipandisha thamani. Of course alikuja kuondoka nafikiri kama mchezaji huru, lakini huko alipo unaona ni mchezaji ambaye anacheza regular, anapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Na yeye kule hakika analipwa mshahara mkubwa. Mimi sitegemei siku moja namuona tena Simon Msuva anarudi Yanga au anaenda Azam. Sitarajii. Natarajia labda kama anakuja basi huko anakuja kumalizia soka na miaka 34 ngapi na anarudi Tanzania. Kwa hiyo kuna ile pia ile mimi kinachonikwaza ni kwamba kuna ile tabia ya Kiswahili ambayo ipo kwenye mpira kwamba huyu bongo mwenzetu, huyu Mwamnyeto huyu, kwa nini tumpe hii? Bora tumpe mtu ambaye anatoka tu hapo Kenya, tumpe hela hii, wakati yule Mwamnyeto kwanza ni mchezaji wa timu ya taifa, lakini pia ni mchezaji ambaye performance yake ilionekana msimu mzima, lakini still unaminya tu kwa sababu ni Mtanzania mwenzako. Unasema hii hawezi kula Mtanzania hii, lakini wa nje tu anakuja anakula kirahisi rahisi. Anasumbua sumbua, unakuta anawasumbua sana. Kwa hiyo mimi nafikiri viongozi wa soka wanabidi watoe hiyo mentality hiyo kwamba vya kwetu sio vizuri. Unapompa mchezaji pia fedha nyingi, unamtengenezea mazingira ya yeye kuwajibika zaidi. Lakini unapompa hela ndogo anasema anyesi mnamlipa huyo milioni 80 huyo amekuja sijui nini, yeye acheze, mimi niko tayari kukaa benchi. Kwa hiyo ndo hali halisi kwa mtazamo wangu. Lakini
Mimi nafikiri umekuwa mzalendo wa kuwapendelea Watanzania wenzako. Lakini naamini kila kitu kinakuja kwa sababu.
yeah.
Yes. Nafikiri unaweza kuwa labda ulichoongea leo kama waandishi wenzako habari watakuwa na kusikia, mnaweza kukifanyia research kwa nini leo viongozi wanafika point labda ya kuwasajili wachezaji wa nyumbani kwa bei ndogo kuliko labda wachezaji au wa kigeni ambao mnasema. Nilikuwa nabishana na mtu mmoja anasema kwamba Onyango ni mzee Joash ambaye kasajiliwa Simba. Nikamwambia ni kweli umzee ni kiumri. Sawa. Nikamwambia lakini kumbuka wakati anakuja Joash anakuja Onyango sasa hivi. Onyango alikuwa anataka kucheza bado anacheza Gor Mahia. Nikamwambia lakini alikuja Sunguti na nyinyi mnamkumbuka.
Yes,
Nikamwambia na kucheza alikuwa kaasha kucheza.
ashaacha
Lakini alikuja akasajiliwa Yanga. Mwisho kaondoka hapa ni mfungaji bora. Kwa hiyo manake kuna kazi ya kufanya. Kwa hiyo na wewe unavyozungumza hivyo kwamba saa nyingine kwa nini unakuja wachezaji wa kigeni? Kwa sababu leo ukizungumza watu wote tumeangalia ligi kuu ya Tanzania bara. Tumekubaliana na waona hadi wachambuzi na nyinyi waandishi wa habari kwamba mnazungumza mabeki bora wakati Tanzania wa sasa waliokuwepo kwenye umri ambao huo unaotaja wakina Mwamnyeto walikuwa watatu.
kwa sasa
Huyo Mwamnyeto, huyo Ame na alikuwa yule wa biashara anaitwa Abduli. Kuna biashara ambao unaoza wao, yes.
Nahodha wao yule.
Ndio mnasema ni hao. Nafikiria lakini timu ambao kulikuwa na timu 20 kwenye ligi. Wachezaji ambao wanaonekana walikuwa wazuri ni hao wa kwenye nani. Ndio maana nilimpa changamoto rafiki yangu mmoja mchambuzi, nikamwambia Simba na Yanga zimecheza na timu za kutoka Burundi kwenye ligi, kwenye mechi zao za kombe la nani za matamasha yao.
Matamasha yao.
Nikamwambia lakini mimi nimesikitika kwamba waandishi wa habari na sisi wote wachambuzi tumebezi kuangalia wachezaji wa Simba na Yanga, lakini hatukubezi kuangalia wachezaji wa wale Burundi. Nikawa namwambia kuna mchezaji ulikuwa unamuona Vitalo, timu imefungwa 4, lakini unasema huyu mchezaji anatakiwa acheze Kagera Sugar, Mtibwa Sugar. Yaani unamuona kabisa ana kiwango kuliko wachezaji fulani ambao wewe unawafikiria wapo kule. Na nikamwambia unaweza kugundua sasa kwa nini leo Tanzania tena tukicheza na Burundi upinzani ni mkubwa sana kwenye national team. Kwa sababu unaona wachezaji wa wenzetu, unaona kwenye kila kitu, nguvu, talenti, wana vitu wanavyovifanya uwanjani. Kwa hiyo unachosema tunatakiwa kuwafikiria wachezaji wetu wa Tanzania, kuwapa priority, lakini nao wachezaji wa Tanzania na wao wajipe hiyo priority wanaopewa. Kwa sababu leo mimi siamini kama Simba walikuwa na sababu ya kwenda kumsajili tena Bwalya kama wanaye mtu ambaye angeweza kufanya kazi ile kama Ibrahim Ajibu. Sidhani kama Simba angeweza kusabutu kutaka kuchukua hela nyingine kupoteza kumsajili wakati unamuona anajibu, kuna ajibu.
Of course
Kwa hiyo umewatetea vizuri wachezaji wa Tanzania, lakini na mimi nataka na nyinyi muwape jukumu sasa la kujua kwamba tunaweza kufanya kitu, hao wanaotudharau wakatuheshimu na sisi tukawaambia tunataka hii.
thamani yao.
Pamoja na aliona kwamba mara nyingi washabiki wenyewe wa Tanzania nao wanatokea kuwaharibu wachezaji wetu. Yaani nazungumza hili kwa natoa mfano mzuri.
Hata mwaka jana kuna wachezaji ambao watu waliowaona Yanga wamesajiliwa wabaya, lakini mimi binafsi nilikuwa siamini kama sio wabaya, lakini washabiki wa timu husika, na nimeona amelizungumza Kinga Mkono wakati tunaanza kipindi na wewe, walikuwa wameshindwa kuwavumilia wale wachezaji na kuanza kuwatolea maneno na saa nyingine hadi kuwazomea.
Hawana uvumilivu.
Kwa hata leo unaweza kushangaa Mwamnyeto Yanga wamelipa milioni 230 ya Mwamnyeto ambao Yanga wameweka sio hela ndogo. Kwa sababu
Milioni 20.
Milioni 20.
GSM wameweka udhamini kwenye Coastal Union na yeye umempa milioni 80.
20.
20.
Kwa mujibu wa Champion 20.
Kwa mujibu wa 20.
Milioni Hapana bwana, si niliona kwamba moja reason sawa, lakini
20. Kwa mujibu wa hilo gazeti.
Kwa mujibu wa hilo gazeti.
nakumbuka official ilitoka kabisa kwamba GSM wamewapa Coastal Union mkataba wa mwaka mmoja wa milioni 150 na mchezaji amepewa milioni 80. Ndio maana baadhi ya vilabu wakasema hiyo hela ni nyingi kwenye mpira wa Tanzania. Nafikiri mliona hizo statement wakati watu wanauliza. Kwa hiyo unapoiona leo kwamba klabu imeweza kutoa milioni 230, kwanza ujue tumeshafika sehemu kubwa sana. Yaani kwamba mchezaji anaweza kuondoka kwa kuisaidia klabu ambayo anaondoka inapata kitu fulani. Hiyo tumefika, tumepiga hatua kubwa sana. Na ndio kitu ambacho nampongezaga Tenga kwa sababu ndio katuleta huku sasa tunakoelekea. Na nafikiri itafika pointi tutasikia kwamba Simba wamepiga hodi kwenye ofisi za Yanga Jangwani kusema tunataka mtupe bei ya mtu fulani.
Okay.
Kwa hiyo tunaelekea huko, lakini lazima ifike point sasa sisi washabiki wenyewe wa soka na wachezaji wenyewe tuungane. Unaweza kushangaa Mwamnyeto kiwango alichocheza mwaka jana ya Coastal Union mwaka huu kikashuka. Kikashuka kutokana labda na makelele yao ya washabiki wanaosema mechi moja anaweza kukosea au yeye mwenyewe akarizika
Au karizika na maisha.
Jabiri, tuchukulie mfano wa Ali Mtoni.
ikaweza.
Yes.
Sonso wakati ameitwa timu ya taifa akiwa
Amunike.
Lipuli.
Mourinho wakati anamuita pale thamani yake ilipanda sana na kila mtu tukaanza kumtolea macho. Yanga nafikiri hata Simba nao walikuwa wanatesa nao wanamtaka kipindi kile sana, wanampigania, akaja akatua Yanga. Alitoa Yanga awali nao kulikuwa na kwamba walikuwa wanamtaka pia kabla hajaenda Yanga.
Simba nao walikuwa wanampigania
Ameenda Yanga lakini angalia alivyoondoka, amecheza msimu mmoja tu, ameondoka akiwa mchezaji wa kawaida kabisa.
Na alikuwa hapati nafasi, yani ikafika point akawa hapati
Apati
Sasa
nafasi, nini kimetokea?
kabisa nafasi.
unajua tuna kosa moja kwenye usajili. Vilabu vyetu vingi vinafanya kosa hilo moja, hasa hizi Simba na Yanga.
kuigana.
Kuigana, alafu usajili wa kwa sababu umesikia fulani anamtaka fulani na unataka kumchukua.
Usajili tu kwa sababu
Umeona eh? Yaani kuna msajili mtu anamsajili mtu, yani unataka kumnyima huyu, kama alivyofanya Mourinho kwa Mo Salah. Alijua yeye ana shida naye Mo Salah. Lakini Liverpool anamtaka, yeye anataka kuwakomoa Liverpool asipate silaha, akamchukua yeye akampeleka Chelsea. Akucheza Chelsea mpira nani Mo Salah. Sawa? Akashindwa kucheza, akamtoka mkopo, baadaye Liverpool kaja kumsajili, sasa hivi amekuwa mmoja wa wachezaji wazuri. Kwa hiyo nani watu walimuona Sonso akiwa kwenye kiwango bora chini ya yani Lipuli, alafu Amunike alikuwa anajua nini anachokitaka kwa Sonso. Akampa nafasi sehemu ambayo Sonso alifanya vizuri. Lakini Yanga walivyomsajili hawakuangalia mazingira yao. Kwanza sidhani kama ni ule usajili ulikuwa ni wa kocha au wa viongozi. Kama ulikuwa wa viongozi ndio maana alipofika pale akashindwa kucheza kwa sababu walikuwa wanamtumia tofauti. Na ikatokea siku ile bahati mbaya mpira ukapigwa, akajigonga, ukajifunga, akaingia golini. Maisha yake
Biashara
kwa yeye
yakaisha.
ikaishia hapo. Lakini
Umeona? Kwa hiyo unakuta yani kuna Yanga wamemtoa Ameali. Walimsajili naye, watu wanasema aliwasaidia kuwatengenezea magoli, watu wanasema, lakini sina uhakika. Umeona? Kwa hiyo una usajili ambao umefanywa kwa oya oya kwamba huyu bwana huyu lakini huyu ndiye mchezaji kweli anayetakiwa na timu.
kiushabiki tu.
Umeona? Nimeona hapa gazeti la Uhuru limeandika kwamba kocha Yanga ataipangua timu. Hatujui ataipangua kwa kiasi gani.
Lakini tulitarajia.
yeah, tulijadili kwamba
Umeona? Anasema wataipangua, hatujui ataipangua kwa kiasi gani. Kwa hiyo sasa ujue kwamba kuna usajili umesajiliwa, mchezaji akafika pale, unaona kama nani, unaweza kuona wachezaji wakubwa tu wametoka nje kama kina Carinho sijui nani wa Yanga.
ndo matatizo ya kusajili.
Unaweza kukuta pale akafika pale wasicheze. Umeona? Kwa kwamba huyu, afu kingine tuna aina zetu ya wachezaji. Hiyo nayo Tanzania tunayo. Tunataka wachezaji wenye mambo mengi. Wachezaji wenye vitu vingi ndio sisi tunawapenda. Umeona? Lakini hatupendi wachezaji ambao wanafuata principles za mchezo.
Msingi ile, yeah, of course.
Ndio maana hata watu wengi wa Simba walichelewa kumuelewa Fraga. Umeona? Walichelewa kumuelewa Fraga kwa sababu Fraga hana vile vitu vingi ambavyo wanataka. Lakini wanataka vile vitu vya Mkude, kuchukua uzunguke, afanye hivi, afanye hivi.
Piga kisigino.
Sasa ule sio mpira ambao wakati mwingine unahitajika kwenye timu. Kwa hiyo sasa wachezaji wa aina ile Tanzania wengi hawawezi kupata nafasi. Umeona? Unakuta wanaishia kupotea tu. Kwa hiyo hilo ndio tatizo ambalo tunalo. Kwa hiyo kwenye usajili wachezaji labda ni washauri wachezaji watafute watu sahihi. Labda Farid tunaweza kusema amepata hivyo, labda tuseme Jemedari alimpigania kupata yale aliyopata.
Kwa mfano mimi kuna mchezaji mmoja nimeona ameachwa Simba. Of course nimefikiri sana na natamani siku nikutane na mtu labda hata Matola hivi nimuulize swali anijibu. Alafu sijamuona kwenye usajili, sijui kama nyinyi mmemuona.
Nani?
Namba 4 wa Simba, ba mdogo yule alitoka
Mlipili.
Mlipili
Mlipili, yes.
Mlipili simesikia wamemtoa kwa mkopo.
Atakuwa ametoka kwa mkopo.
Wamemtoa kwa mkopo sijui ni
Na alikuwa mmoja wa beki wazuri sana.
Unajua nikawa najitahidi kufikiri hilo ambalo unalizungumza kwamba Mlipili alivyokuja Lechantre, kama mnakumbuka, mpaka Simba inacheza na Al Masry, kwamba namba 4
Alimtumia sana.
alicheza mechi nyingi
wa Simba alikuwa anajulikana kabisa ni Mlipili.
Mlipili.
Na akawa anakuja unamuona kabisa kabisa kabisa, unamuona anakuwa ni mchezaji ambaye anakuwa na unasema ah, okay, sasa Simba wanapata replacement kwenye namba hii ya uhakika zaidi.
Na anakuwa anamuona kitu chake.
Ghafla unamuona amepotea, yani amepotea.
kapotea.
Lakini kile kingine Jabiri, yaani tuende mbele turudi nyuma, mabadiliko pia ya walimu kila wakati yanawadhoofisha sana wachezaji. Kwa maana nikitolea mfano hapo kipindi cha Mlipili anakuja, na nakumbuka tulienda na Simba Kenya kwenye mashindano ya SportPesa. Tulikuwa naye Mlipili na kocha alikuwa Lechantre. Alikuwa anamtumia sana, alimwamini, alijua kuna kitu kipo kwa yule mchezaji. Kwa hiyo akatumia. Alipokuja mabadiliko ya kocha, kocha naye anayekuja anakuja na mitazamo yake mingine tofauti. Kwa mfano Mlipili hana kimo, unajua eh? Kwa hiyo pengine alikuja kocha mwingine ambaye akaona kabisa kwa kimo cha Mlipili kwa nafasi hii ambayo anacheza siwezi kumtumia. Kwa hiyo saa nyingine mabadiliko sana ya makocha nayo yanachangia sana mvurugiko wa wachezaji. Hilo la kwanza.
Lakini hata hilo la wachezaji kurelax, huenda hata nani Mlipili naye aliamua kurelax akajiachia akapotea.
Na kingine kingine kuna point ambayo alianzisha Elastic nayo kachangia kutokana na gazeti la Champion, uthamani wa wachezaji wetu wa Kitanzania. Twende mbele turudi nyuma, sisi wachezaji wetu asilimia kubwa hawajithamini kwanza.
Hawaaminiki.
Yaani hawajitambui kwamba mimi ni nani. Yaani unajua wewe unaweza ukajisema mimi ni Jabiri na mimi quality zangu ni hizi. Ukasimamia hapo utafika mbali. Lakini kuna wachezaji ambao wewe shabiki ukimwangalia unaona kabisa huyu ana kitu. Yaani ana kitu kabisa ambacho akikifanyia kazi hatakuwa hapa. Lakini huwezi umuoni yule mchezaji mwenyewe kujihangaisha, kujisumbua ili afikie katika malengo ambayo wewe shabiki ambao uko nje huku unayaona. Nikichukulia mfano mchezaji kama Hajibu. Hajibu nakumbuka Simba inajiandaa na msimu mpya, nimesahau mwaka, ilienda kuweka kambi Lushoto, Tanga.
Kocha alikuwa Darren Kelly.
Kocha alikuwa Dan Kelly. Bahati nzuri mimi nilikuwepo kule ofisi ilinituma. Nakumbuka nikakutana na Gift Macha kule. Hili naliongea sana kwa sababu baada ya mazoezi tukikaa na kocha, kocha anatoa uchambuzi wake kwa wachezaji ambao anao pale. Tunaongea sisi sasa nje ya kazi, sasa tumekaa sehemu zetu tunaongea. Alisema anamkubali sana Ajibu na akatoa sababu zake, lakini pia akatoa na mapungufu yake. Na hayo mapungufu ndio ambayo anayo mpaka sasa hivi. Sijui unanielewa?
Dalian Kelly ambaye leo kocha South Africa kwenye PSL.
Kelly yule Diane Kelly alikuja akaongea. Na nakumbuka kipindi hicho Messi ana jina sana kubwa. Messi ndo ametoka ameenda Azam. Kwa hiyo Kelly alivyokuja Amazon Singano alivyokuja
Singano Ramazani. Mpaka watoto wanaanza kujua Messi wa Barcelona.
Singano alivyokuja Kelly kwenye Simba akasikia yale maneno ya Messi Singano, alituuliza mimi na Gift, hivi mchezaji yukoje? Yeye hajawahi kumuona hapo. Tukaambia yuko wapi? Ameenda Azam. Ni mzuri. Tukaambia yes ni mzuri. Kama ni mzuri kwa nini Simba alimwacha?
Mkaeleza reason.
Sasa tunaongea sasa hapo, tunaongea nje ya nani. Ndio baadaye akaja akamchambua mchezaji kama Ajibu. Akasema huyu Ajibu akifanya hivi na hivi na hivi alikuwa mchezaji mmoja ambaye hatakuwepo hapa Tanzania.
Hapa gazeti la Champion wanazungumzia ligi kuanza kibabe, Wanamzungumzia kocha Zlatko
Champion.
Kwa Yanga.
na urithi wa Luc Eymael. Picha kubwa hapo ni Luc Eymael, picha ambayo imewekwa ni Luc Eymael, lakini story kwamba ligi inaanza na picha Luc Eymael, hii ni professional.
Wamemuonea kocha wa Yanga.
Wamemwonea
Wamemuonea kocha wa Yanga.
Hii hapa. Ipo hapa. Hii hapa.
Unprofessional.
Unajua saa nyingine yanawezekana akatokea matatizo kwenye chumba cha habari na hilo linaonyesha kwamba kulikuwa kumekosekana umakini, kwamba
Hapana, hasa hili tatizo kubwa, umakini.
Coordination.
unaweza kumwachia yule msanifu kurasa na yeye pengine afuatilie, huwa anafanya tu kazi yeye kwamba anachukua anaweka, afuatilie hiyo kazi yake
Coordination, yes. Niwekee picha ya mtu fulani.
Au akaangalia majina ya Manani, kwa uzoefu wangu mtu anaweza kaangalia majina ya
ilivyo.
Kwenye story pale.
wachezaji
Yaliyowapia kwenye story
Kwenye story.
kwenye story. Kwa hiyo akasema hapa ametajwa huyu, basi akachukua ile
Ngoja nichukue niweke.
Akachukua picha
Yes.
akaweka,
akaweka.
Uko sahihi.
makosa, lakini
ambayo rahisi ku Google ikaja kwepesi, ikaja ya Luke sababu ziko nyingi.
Ni kashaandikwa nyingi.
Kwa hiyo ana Google anaweka anaweka anabandika. Na wewe kwa sababu mwalimu umechoka unasema twende menda.
ni shida.
Mimi toka asubuhi kuja hivi. Kwa hiyo inakuwa
Mwaridi, si unatakiwa upitie kurasa moja unaangalia.
unapitia sasa, ukimuona wakati mwingine kichwa kishachoka, ukimuona pale Luke na wewe deadline inakukimbiza.
Muda ushaisha.
Unasema twende tu kazi.
Na tayari anakuambia ishaenda kiwandani huko nayo.
Oh, nafikiri watarekebisha, lakini la mwisho kabla ya kumaliza ni kwamba wachezaji ni wa substitution, mabadiliko ligi inapoanza. Naona hapa wamekaririwa mtendaji wa bodi kwamba ni wachezaji watatu. Tumerudi kwenye wachezaji watatu, sio watano.
Watatu. Nimsikia Kasongo anasema.
Jamii, kwa kumalizia chap chap,
Mimi leo nimependa sana kichwa cha habari cha bingwa.
layout cha bingwa
Cha bingwa.
Ukikariri kushne.
ukikariri kwisha. Kwa maana ipi?
Sasa ndio nimejitahidi kunda katikati.
Ni rahisi tu hapo, ukikariri kushne.
Umekwisha.
Yaani kwamba ukicheza kimazoea, ukiishi kimazoea umekwenda na maji.
Kishi kwa mazoea.
Hiyo story ipo hiyo hapo.
Hii hapa ipo. Pamoja huko kaibadilisha. Amesema ukikalili
Ukikariri imekula kwako.
imekula kwako. Amemweka
Hajabadilisha huo ni mambo au mambo ndo ya ufundi hayo, ndo tunakwambiaga hayo.
Hajabadilisha. Hapa amecheza na space. Kwa sababu
Mambo ya ufundi.
mambo ya ufundi.
hiyo neno la pili kwenye hiyo story yenyewe ingekaa pale nyuma pasingetosha.
Imekula kwako.
Pale pasingetosha.
Jamani, hatuna muda, hatuna muda. Asante sana kwa weekend hii. Natumai kwamba kesho Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaanza na tutakuwa na magazeti yenye kuzungumza kwa wigo mpana kuhusiana na michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ikianza kesho Jumapili na Jumatatu. Tunaamini kwamba Ijumaa itakuwa kuna ligi na Jumamosi tutakuwa na kipindi inshallah, na Jumapili ligi itakuwa inaendelea. Kwa hiyo hizo ni siku ambazo zitakuwepo. Kwa hiyo usikae mbali na channel yako ya 105 na 106 kuweza kushuhudia michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inayoanza hapo kesho msimu wa mwaka 2020 na 21. Asante, siku njema.